I think sasa hivi mkiniona hapa ni serikali, si ndio? Sasa hii nataka niongee mambo ya serikali hapa. Mjukuu nyamaza. Nataka niongee mambo ya Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka yeye ni kama umekunywa chai na mkate asubuhi, ni kama hujakunywa chai. Kalonzo Musyoka ni soft kama pamba. Yeye hakuna kitu ambaye anaweza shinda hii Kenya hii. Kalonzo Musyoka hawezi kuwa president Kenya hii. Yeye hawezi kuwa president, asahau. Yeye hawezi kuwa president mbele yangu mpaka nikae ndiye akue deputy yangu. Umesikia? Kalonzo yeye amekubali kukuwa namba 2. Hiyo nasema bila uoga. Kalonzo hawezi kuwa president Kenya hii. Kama hata si mbaya. Kalonzo hawezi kuwa president kama taki, kama mutaki muende mkufie na yeye huko. Kwa nini nasema Kalonzo? Kalonzo, wacha nikwambie. Nyamaza. Kalonzo yeye ndiye alikuwa analia ati mambo ya IEBC ijawekwa. Na juu yeye ndiye alienda kotini akasimamisha mambo ya IEBC. Unanisikiza? So sisi tuliambia kama serikali, wacha akwe kotini na wale majudges, siku watamaliza watakuja tuweke yeye akwe chairman. Na kuja pia akwe president candidate tumshinde tena, na yeye atakuja kuhesabu kura yake. Wacha niingie ndani. Wacha niingie mada nyingine. Mambo ya Kalonzo mimi naona ni soft side. Hiyo ni kitu kidogo kama kukula omena. So Okanga akili niko nayo, wacha niongee tena. Wacha niongee mambo ya Raila Amolo Odinga. Baba atakuja kukuwa chairman wa AU. Na wacha nikwambie, mwezi wa pili next year, si next month, ibaki tu mwezi moja, tutakuja kukula sherehe hapa. Na wale wanapinga, nataka mkuje mjazane hapa mkiona tukipiga sherehe. Na vile nakwambia William Ruto kitu ambaye ameshika na mkono hajawahi anguka. Angalia kufuata maisha yake yote itaanza kusimama, hajawahi kaa namba 2. Anakuanga namba 1. William Ruto hata kama hakupita yeye ndiye alitangazwa. Wewe kama ulipita ulikuwa wapi sasa umekaa kwa mawe? William Ruto kama hakushinda, si alitangazwa president? Unasikia? Kama Raila angepita angetangazwa. Na Raila alikubali kufanya na William Ruto kazi. Hata mimi nashindwa. Sasa mnalia nini? Mungoje Ruto afanye miaka tamu ngapi? Ndio tuanze kuhesabu huko mbele tujue sasa tunaenda namna gani. Thank you.
Wewe ni bachelor, hauna bibi.